Nyuma kwa bao 1-0 mpaka hivi sasa. Tutazame tathmini ya mchezo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani, tukianzia kwenye kikosi ambacho ilianza nacho kocha Roman Folz?
Yeah, ulikuwa ni mchezo ambao kwa upande wa mashabiki wa Silver Strikers walifurahia kuona ambacho kinatokea uwanjani kwa sababu ifuatayo. Kwanza na wanabidi kuwapongeza binafsi, na wapongeza sana benchi la ufundi la Silver Strikers. Naamini walifanya research ya kutosha wakati wanauandaa huu mchezo.
Ndio.
Yaani wakati wanaandaa game plan ya mchezo huu, naamini walichunguza Yanga vya kutosha. Yanga msimu huu tangu umeanza ni timu ambayo kwenye base la kiungo inapata sana tabu kuweza kuicontrol match. Aiza anze Azizi na Duke, anze Azizi na Mudathiri mlivyoanza leo, uwezo wao kumiliki mchezo imekuwa ni shida.
No.
Hata kama kianza Lassina Koma na Musa Bala Conte bado imekuwa ni shida. Na hii inatokea pale ambapo timu ambayo wanacheza nayo itaweka sana pressure kwenye mpira kwenye eneo la kiungo. Tulishuhudia mechi na Pamba hapa, tulikuwa tunaangalia wapi siku ile. Player ambayo ilianza kwenye base ya kiungo ilikuwa ni Lassina Koma pamoja na Musa Bala Conte. Pamba, kina Kelvin Nation, kina Najim Musa waliweka pressure sana kwenye mpira, Yanga ikashinda kuicontrol mechi. Ilikuwa ni ngumu hata kupiga pasi mbili, pasi tatu. Kwa hiyo naamini hawa Silver Strikers walifanya research wakajua hawa watu kwenye base yao ya kiungo bado hakuna coordination nzuri. Kwenye base yao ya kiungo bado hakuna muunganiko mzuri. Hawezi kuicontrol mechi. Kwa hiyo tukiweka pressure kwenye eneo hilo, inawezekana tukanyima utulivu, na ndio ambacho kiliweza kufanyika. Tangu mpira mechi imeanza kipindi cha kwanza mpaka inamalizika, kwenye eneo la kiungo la Yanga zile ambavyo Silver Strikers walikuwa wanazuia. Kwanza walikuwa wanaenda na watu wengi, lakini pia walikuwa wanafika. Hii ikanyima utulivu sasa viungo wa Yanga ambao walianza leo hii ambao ni alikuwa ni Aziz Andabwile pamoja na Mudathir Yahya. Hata distribution ya mipira kwenda mbele ikawa ni ndogo. Kwa hiyo ikafanya timu ishinde kucheza. Ikawa inategemea sasa moment za mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Wakati kwa upande wao walikuwa wanafaidika kwa sababu mara nyingi ambao walikuwa wanaenda kuweka pressure walikuwa wanawini mipira na walikuwa timu inasogea kwenda mbele. Maana kadhaa walikuwa na nafasi chache ambazo walikuwa kutengeneza magoli sasa kwenye kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili ndio zilikuwa nyingi zaidi kwa sababu hata body language ya wachezaji Yanga ni kama vile walikuwa wame give up, wapo tayari hata kwa sare. Na hii ni plan ambayo mchezaji ambayo aliweza kuiwasilisha vizuri kiwanjani. Idea ya mwalimu alikuwa ni Bwana Vunga, Uchizi Vunga, anavaa jezi namba 22 ambaye ndio ametengele la bao.
Okay.
Ukiangalia sehemu ambayo alipokea mpira ilikuwa ni kwenye nusu yao karibu na D ya katikati ya uwanja. Akadribble ule mpira kuanzia eneo lile na akiyapunguza viungo za Yanga mpaka anakuja kutengeneza nafasi ya bao ambayo ilifungwa na Andrew Joseph. Kwa hiyo plani ya mwalimu wa Silver Strikers ilikuwa ni nzuri kuwafanya Yanga wasiwe comfortable na mpira kwenye eneo la kiungo, na ikatengeneza hii mechi iwe 50-50 kwamba njoo uje kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Yanga ni kama give up. Hata bado lango la wachezaji ulikuwa huoni kama wapo tayari mchezoni. Sasa zile moment za kushambulia zikaa nyingi zinaelekea kwa upande wao. Na kibaya zaidi, wakati haya yote yanatokea, hata sababu ambazo alizifanya leo hii mwalimu Roman Folz nyingi hazikuweza kulipa. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kilikuwa kinaonekana huko nyuma ni kwamba walikuwa wanaanza vibaya kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili timu ilikuwa inabadilika kwa sababu kuna baadhi ya mabadiliko alikuwa anafanya yalikuwa yanabadilisha mchezo, unakuta timu inaanza kucheza, ina control mechi, nafasi inatengeneza, mabao yanapatikana. Lakini leo hii hata baadhi ya mabadiliko aliyofanya hayakuweza kulipa. Mfano, moja ya sababu ambayo aliifanya ilikuwa ni sababu ya kumtoa Israel Patrick Mwenda akamuingiza Edmund John.
Hiyo ndio iliharibu.
Ni moja ya sababu ambazo haikuwa nzuri kwa sababu alimtoa mtu ambaye anafanya majukumu ya ulinzi, lakini pia hata akioverlap, akivuka mstari kati kwenda mbele, anaweza akachangia kutengeneza nafasi. Sasa wakati anafanya hivyo ni kipindi ambacho Yanga walikuwa bado hawapo comfortable kwamba hii mechi sasa tushaimaliza, kiasi kwamba hata ukipunguza watu kwenye eneo la ulinzi una hiyo faida, kwa sababu bado Silver Strikers walikuwa wanafika na wanatengeneza baadhi ya hatari kwenye eneo lako. Kwa baada ya kutoka bwana Mwenda, manake kwenye eneo la ulinzi ya Yanga kuna eneo ambalo nguvu ilipungua, na upande ambao ulitoka ambao ni upande wa kulia ni upande ambao mara nyingi mashambulizi ya Silver Strikers yalikuwa yanapita upande wa kulia na katikati mwa uwanja. Lakini wakati huo huo mtu ambaye aliingia ambaye ni Edmund John pia hakuweza kuongeza kitu chochote kwenye eneo la ushambuliaji ya Yanga, kwa sababu lengo la kumuingiza Edmund John, naamini kwenye akili ya Roman Folz alikuwa anataka aongeze watu ambao ni aggressive zaidi, watu ambao wana kariba za kiushambuliaji ili msaidie timu iwe na watu wengi, lakini pia kutengeneza nafasi na mabao yapatikane. Kwa haya yote yakashindwa kulipa. Kwa overall unaweza ukasema benchi la ufundi la Silver Strikers leo hii ni kama liliweza kuwa win benchi la ufundi la Yanga, nao ndio walifanikiwa, game plan yao imeweza kulipa na wamepata ushindi mzuri wa bao 1-0.
Na Imani, kwa upande wako ulivyotazama mchezo dakika kwanza mpaka dakika 90, kupoteza kwa leo, nani anapaswa kulaumiwa? Ni benchi la ufundi ama wachezaji?
Kwa upande wangu, cha kwanza benchi la ufundi inaweza ikawa ni sehemu ya pili. Ya kwanza kabisa ukitizama namna ambavyo mchezo umeanza mpaka unamalizika, inabidi tukubali tu kwa itabidi tukubali Young Africans amecheza chini kabisa ya kiwango. Wao inasema hivyo. Ni timu ambayo naamini imedrop, na sio mara kwanza nazungumza hivi. Unaweza kumlaumu kocha, ukalaumu maybe wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza leo na baadhi ya game zingine ambazo zilizopita, lakini ubora wa Young Africans umeshuka. Nitarudi pale pale. Umeshuka na namna ambavyo unaweza kupima au ameshuka ni pale anapokutana na timu ambazo ni bora zaidi yake. Timu ambayo amekutana nayo leo Silver, ukitizama namna ambavyo ilikuwa inacheza, ukiangalia kuanzia kwa goalkeeper, wachezaji wote ambao wamepata nafasi, kuna namna ambapo performance unaiona kabisa ni tofauti na wachezaji wa Young Africans. Asilimia kubwa wachezaji wengi walikuwa ni chini ya kiwango, hasa eneo la katikati, na yote ni kwa sababu performance imeshuka. Hii ni mara nyingi wanasema hii timu imeanza kudrop kwa msimu huu, kwa msimu huu imeonyesha imedrop zaidi tofauti na misimu mingine. Why? Kwa sababu ukitizama Young Africans msimu uliopita, msimu juzi pia kuna tofauti mkubwa wote unauona.
Ndio.
Na Young Africans ni upi?
Ambao ni upi?
Yes. Ndo yes, umeuliza swali zuri. Young Africans nazungumzaga hapa mara nyingi, ambayo ilitengenezwa na Nabi, ni Young Africans ambayo Gamondi alitamba nayo. Gamondi alikuwa ni head coach mzuri sana, lakini alikutana na kikosi ambacho tayari kimeshasukwa. Na namna ambavyo ukitizama Nabi alivyosuka kikosi, kulikuwa kati eneo la hasa eneo la katikati ndio ilikuwa ndio sehemu ya sehemu ambayo ilikuwa ni salama kwake na ni misingi mizuri aliweka hapo. Tuna mtu kama Aucho, kina Mudathir wakaja na baadhi ya viungo vingine akawaongezea. Wameenda paka kwa Gamondi. Gamondi kawatumia, amekuja kocha Folz, kuna muda unaweza kumlaumu. Ile timu tayari wa eneo la katikati wale watu tayari wameshachuja wengi. Aucho ameondoka, namna kutengeneza tena timu hapo inakuwa ngumu, sio kwa mashabiki, maybe kwa viongozi pia inaweza kawa ndio unakataa, lakini kiuhalisia ndo hapo. Sasa Folz amekuja kipindi ambacho inabidi uanze kukisuka tena kikosi, na unasukaje kikosi? Lazima utatafuta wachezaji wako mwenyewe. Amekuja wachezaji aliowakuta kwa asilimia kubwa, kwenye mfumo wake kuingia imekuwa ni ngumu. Ndio maana sasa hivi unaona Young Africans ana struggle. Kwa ligi yetu kwa ndani ukitizama namna ambavyo anaonekana performance ni nzuri, yote ni kwa sababu kwenye ligi yetu pia kuna timu nyingi zina struggle. Ukitizama mpinzani wake naye pia ana struggle, angekuwa kwenye ubora wake tungeona matatizo yote. Sasa huko nje unapoenda unakutana na timu ambazo ni bora kuliko wewe. Ndo matobo tunayaona hapo.
Sawa.
Sema anapovuja na hapo ni mwanzo tu. Inabidi tukubali kwamba Young Africans mpaka sasa hivi performance yake imeshuka.
Sawa, Young Africans mpaka sasa hivi performance yake imeshuka. Hiyo ni kauli ya Iman Jakim kwa kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya viunga vya Kariakoo kwa maana Jangwani, na kile ambacho amekifanya wananchi siku hii hapa leo pale nchini Malawi. Na kwa haraka kikosi ambacho kilianza ilikuwa Diarra, Israel Patrick Mwenda, Shedrack Boka, Job Dickson, Ibrahim Bacca, Andabwile Azizi, Max Nzengeli, Mudathir Yahya, Ande Boba Boyeli na Dumbe alikuwepo sambamba na Pacome, na kwenye substitution alikuwepo Mshery Mwamnyeto, Hussein Abuya Kouma, Ikua Bala, Musa Balakonte, Edmund na Prince Mpumelelo Dube.
Hiyo hapo.
Tukitazama katika kikosi hiki ni wachezaji machache ambao wamesajiliwa msimu huu na kuingia, na miongoni mwa excuse nyingi ambazo watu wanazitoa ndani ya kikosi cha Young Africans ni wanasema kikosi kilichocheza misimu iliyopita kina Mudathir, kuna namna kama wamechoka kutokana na michuano kuwa mingi. Lakini vipi kwa hawa wachezaji wapya ambao waliosajiliwa tangu ligi inaanza, tangu mashindano ya Ngao ya Jamii mpaka hivi sasa kwenye ligi ya mabingwa, unaona kuna kitu extra ambacho wamekitoa na kuisaidia timu kufanya vizuri?
No, unajua ukitazama Yanga tangu mechi ya kwanza mashindano wanacheza ambao walicheza na Simba kwenye Ngao ya Jamii hadi mechi ya leo ni michezo 6.
Ndio.
Michezo mitano ya mwanzo walifunga mabao 9, walishinda michezo mitatu, minne walishinda na wakatoa sare mchezo mmoja, ile ilikuwa ni suluhu dhidi ya Mbeya City na hawakuweza kuruhusu bao lolote. Hizo ni numbers za matokeo. Lakini ukija kwenye performance, kadi ya muda unavyozidi kwenda mbele, sio kwamba Yanga inabadilika na kwa maana hiyo na performance ya kuvutia, bali imekuwa inazidi kuwa mbaya zaidi. Ukitazama zile ambavyo Yanga iliperform mechi dhidi ya Pamba, lakini ukija dhidi ya Wiliete zote mbili, ukija dhidi ya Mbeya City, ukija na hii ya leo, inazidi kuwa mbaya zaidi. Na eneo ambalo limefanya mpaka haya yote yanatokea, shazungumza zaidi ya mara moja hapa, Yanga haiwezi kucontrol mechi.
Base ya kiungo ya Yanga mpaka muda huu ambao mara nyingi imekuwa ikianza Azizi Andabwile huwa haiwezi kuicontrol mchezo. Maana
Kwa hiyo Andambwile hatoshi katika eneo la kiungo mkabaji wa Yanga.
kama una base ya kiungo ambayo haiwezi kucontrol mchezo, maana muda mwingi utakuwa unafukuza matukio.
Na vipi kwa Musa Balla Conte ambaye amesajiliwa ingizo jipya ambalo usajili wake ulitikisa zaidi?
Utakuwa Bakonte alicheza, alipewa mechi na Pamba, alianza yeye na Larsen Komba kwenye base ya kiungo. Bakonte sio kabisa yule ambaye alionekana msimu uliopita.
Okay.
Yaani mpaka muda huu hayupo kwenye kile kiwango ambacho kifanya watu wagombaniane hapo kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakiona, Roman Folz ameshindwa kutengeneza, unajua kutengeneza timu icheze vizuri ni issue ya mwalimu cha kwanza.
Nsajiku kwanza tuweke sawa hapo. Tuweke sawa. Umezungumza kwa Aziz Andabwile, umesema hatoshi, umesema si umesema anapwaya.
Sijasema hatoshi. Nimesema base ya kiungo ya Yanga haiwezi control mechi. Hicho ndo sio, sijasema Azizi.
Kama okay, kwa hiyo ni wote kwa ujumla.
Kwani Azizi anacheza peke yake?
Kwenye ukabaji si ndo anailinda defense line ya Young Africans.
Kucontrol mechi na control ukiwa na mpira.
Okay.
Sasa ambacho nakizungumza mimi ni kwamba mwalimu yeye ndo ambaye anatengeneza pattern za kiuchezaji. Hicho ndo ambacho hakionekani. Yaani Azizi matukio yake binafsi kwenye kukaba kufanya nini anafanya vizuri tu anaonekana. Lakini
Sasa kwenye eneo la kiungo ni wapi ambapo unaona panaikaba timu? Kwenye defense line, kwenye uchezeshaji ama kwenye ushambuliaji?
Yani
nimesema hivi, tusikizane vizuri. Base ya kiungo ya Young Africans haiwezi kucontrol mchezo.
Yaani hiyo base, si ndio viungo kuna sehemu tatu.
Nisikilize wastara, nikimaliza ama swali lako nitakuwa nishakujibu. Base ya kiungo nazungumzia namba 6 namba 8. Kuicontrol mechi namaanisha wao wakiwa na mpira mguuni, huoni coordination za kufanya huo mpira uwe kwenye miliki yao. Huoni mtu ambaye anaweza kufanya distribution ya huo mpira, aidha kupiga pasi za kwenda mbele au za kwenda wide. Huoni kitu ambacho huko nyuma kilikuwa kinafanyika, kwa sababu huwezi ukautawala mchezo kama huwezi kumiliki mpira. Umetolea mfano mechi ya Musa Balla Conte. Balla Conte alicheza mechi ya Pamba na yeye na Larsen Koma. Wale wote wawili kila mtu alikuwa akishika mpira, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kupiga hata pasi mbili ambazo zimekamilika. Sasa hii issue sio issue ya mchezaji mmoja mmoja, pia ni issue ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anatengeneza mfumo kwamba wote mnacheza hivi. Kwa hiyo issue yao
Kwa hiyo Roman Folz sasa hivi aende akafundishe mtu namna kupiga mpira, anapewa pasi.
sio kupiga pasi, combination. Mwalimu ndo anatengeneza. Kupiga pasi ni uwezo wako wewe star. Lakini sasa kuconnect hizo pasi zile timu nzima icheze ni kazi ya mwalimu. Yaani mwalimu yeye ndo ambaye anaitengeneza hii timu inacheza. Ukiona timu inaweza ikana move kutoka kwenye phase ya build up kule kwa goalkeeper mpaka anafika kwenye final set, hiyo ni kazi ya mwalimu.
Kwa hiyo
Kama hiyo timu haiwezi kufanya hivyo, mwalimu ana shida.
kama Roman Folz ata upgrade na kiwango chake, au kama wananchi watatafuta kocha mwingine, wakija unaweza kuona eneo la kiungo, kwa maana kwenye hiyo base namba 6 mpaka namba 8 kutengeneza mashambulizi, kucontrol mchezo na kupeleka mipira mbele, tunaweza tukaona ikabadilika hiyo nafasi.
Inawezekana kwa sababu hao wachezaji wengi wao wapo ambao msimu walikuwa wanafanya vizuri. Kwa mfano kwenye eneo la kiungo ambaye ameondoka kwenye msingi pale ni mmoja tu, ni Khalid Aucho, lakini hao kina Duke wote walikuwa tangu msimu uliopita na timu ilikuwa ina flow vizuri. Kwa nini sasa imekosekana? Maana yake hiyo ni issue ya coaching. Na ambacho kinaonekana hivi sasa, idea ambayo yuko nao Roman Folz na idea ya makocha yaliyopita ni vitu viwili tofauti. Roman Folz anataka timu icheze kwa haraka kutoka katikati. Maana yake ukitaka timu icheze kwa haraka, unataka viungo wako wawe na miguso michache kwenye mpira. Sasa ili miguso hii michache na mpira ufike kwa wahusika, maana lazima watu wawe na chemistry. Yaani kabisa unajua mimi labda ni Duke Abuya. Najua kabisa huu mpira nikiugusa mara moja, sehemu na kuupeleka yupo Imani. Sehemu na kuupeleka yupo labda Wasa. Hivyo ndivyo ambavyo combination inatengenezwa. Lakini kama haya mambo hayawezi kutokea, maana ukiugusa mara moja ukatoa pass, utakuwa ushampa mshapoteza, mnaweza kukaba tena. Hiyo ndio shida iliyopo. Ukirudi kwa makocha waliopita, walikuwa wanaifanya timu kwa mfano kuanzia kwa Nabi ambaye ndio itengeza msingi mpaka unakuja kwa Gamondi. Sehemu ambayo walikuwa wanatofautiana ni namna tu ambavyo labda timu inaongezeka kasi, lakini wote walikuwa wanataka timu idominate mchezo, pasi fupi fupi huko ikiwa na flow hivyo mpaka inafika eneo la mwisho. Lakini Roman Folz anataka timu ifike katikati, itoke kwa kasi kwenda mbele. Sasa kama bado timu haina chemistry, Kama bado hamna hizo combination hazionekani, maana huwezi ukafanya yote yakaweza katokea. Kwa hiyo shida kubwa mpaka sasa namba 1 Young Africans ni Roman Folz. Ameshindwa kuifanya hii timu icheze vizuri. Na katika haya yote kwamba shida ni Roman Folz, sio kwamba tu ni mashabiki wanajua, kwa sababu mashabiki kelele pale aondoke pale Sokoine. Sio kama ni mimi peke yangu ambaye naona kwamba Roman Folz ana shida, hata viongozi wa Yanga pia nao wanaona kwamba Roman Folz ana shida.
Kwa nini hawachukui maamuzi?
Hiyo sasa ambacho kipo, kama nakumbuka ni international break hapa, stories zilikuwa nyingi sana. Tetesi labda moja tetesi kubwa ilikuwa inamhusu yule kocha wa Madagascar, Lomod Rakotondrabe, kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo. Ilikuwa ni hivyo, hizo zilikuwa ni taarifa za kijasusi. Ambacho kikuja kuonekana ni ugumu ni issue kuvunja mkataba wa Roman Folz, ambao unaonekana kwamba ili Yanga waweze kuvunja huo mkataba inabidi watoe pesa nyingi sana kuweza kuvunja. Kwa hiyo sio kwamba viongozi wa Yanga wameridhika na hicho ambacho kinaendelea, hapana. Hii ni kutokana na fedha ambayo wanatakiwa kuilipa endapo wakimvunjia, kwa sababu yeye mwenyewe kocha hayupo tayari kuweza kujiuzuru ili aweze kuachia kazi, kuachia ngazi, mambo mengine yaendelee.
Kwa hiyo Roman Folz bado anaitaka Young Africans.
Yeye anaamini anaweza kubadilisha vitu kwa akiendelea kupewa muda zaidi. Lakini viongozi kile wakiangalia hawaoni hii timu inaenda sehemu gani. Kwa shida ipo hapo. Fedha ambazo wanatakiwa wamlipe ndio ambazo zinafanya mambo yaendelee kuchelewa. Inawezekana labda matokeo yakiendelea kuwa mabaya hivi, labda huko mbele wakaamua wakafanya maamuzi magumu. Na ukitaka kuthibitisha hili kwamba wao pia wana imani naye, ni kweli msaidizi wake ameondoka, lakini tetesi za kuletewa msaidizi hata kabla msaidizi wake hajaondoka zilikuwepo. Na baada ya Patrick Mabedi kuwasili, ilikuwa Jumanne ya wiki iliyopita, ya wiki hii kumrazi, ambaye Patrick Mabedi ni kocha msaidizi wa Yanga. Alipofika Patrick Mabedi, shangwe la watu wa Yanga akiwemo Ally Kamwe lilikuwa ni kubwa mno. Wewe shia kuona wapi anatambulishwa kocha msaidizi, watu wanashangilia vile.
Walishangilia wapi?
Pita huko mtandao utaona, pita kwenye Yanga TV utaona Ally Kamwe alivyokuwa na furaha.
Okay.
Kocha msaidizi anakuja, mtu anafurahia. Unafurahia nini kama wakati anakuja msaidizi?
Asimfanya kazi mpya na ameenda kuongezeka.
Lile furaha ilikuwa ni kiashiria tosha kwamba aliyepo hatoshi.
Okay.
Ndio maana analetewa msaidizi. Na ukiangalia baadhi ya clip kwenye mazoezi, majukumu alikuwa anafanya Patrick Mabedi ni sasa tuna kocha mkuu.
Okay.
Kwa hiyo ndio uhalisia uliopo ndani ya Yanga hivi sasa. Roman Folz hawana imani naye.
Ndio.
Kipengele ni kwenye kuvunja mkataba na hizo fedha za kumlipa.
Kwa hiyo yani wamemleta Patrick, anaendelea kufanya majukumu ya kocha mkuu ila hali kocha mkuu pale yupo.
Ndio ambacho kinaonekana hivi sasa. Yaani ukipata clip chache tu za mazoezi ya Yanga, ukiona ambacho kinaendelea pale, ona kabisa mbona kama huyu sasa ndo kocha mkuu yeye. Kwa sababu nategemea kocha msaidizi yeye ndo anapokea oda kwa kocha mkuu. Lakini kuna baadhi ya vitu nakuta yeye ndio yuko front. Sasa hapo najiuliza msaidizi ni nani? Kwa kifupi ni kwamba mpaka muda huu Roman Folz timu imemshinda. Timu inaonekana ni kubwa kuhusu yeye. Kuna issue pia ya viwango vya wachezaji.
Ndio.
Hata viwango vya wachezaji kudrop, baadhi kweli wamedrop. Kuna watu ambao inafahamika labda ni issue za uchovu na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku mchezaji akishuka kiwango, kocha pia ni jukumu lako kuweza kuupgrade kiwango.
Na hao mimi nauliza hawa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa zaidi ya 5 katika kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Kuna kitu special ambacho umekionyesha kwenye kikosi hicho?
Mpaka muda huu ni mchezaji mmoja tu ambaye amekuwa na uspecial, ambaye ni Mohamed Doumbia.
Nani?
Yes, huyu ndo amekuwa na uspecial. Na huyu inawezekana labda sijui, labda kwa sababu alikuwa hapa muda mrefu, kwa sababu tangu mwezi wa 4 yupo hapa.
Okay.
Yupo kwenye kikosi ya Yanga, yeye alikuwa hana timu tangu Januari. Kwa hiyo alikuwa ashaanza kufanya mazoezi tangu muda ule, ambacho alikuwa anasubiri yeye ni dirisha la usajili lifunguliwe aweze kuingia kwenye mfumo aanze kucheza. Huyu ndo kidogo na yeye ameonekana yeye individual kwamba huyu ana vitu vyake, sio kwamba vile vitu vya timu. Utakuta kuna maeneo labda amepiga shuti, ana zile pasi ambazo huwa anapiga ambazo zinavunja mistari na kutengeneza nafasi. Matukio kama haya kwake yeye binafsi Mohamed Doumbia, kwamba huu ni uwezo wa Mohamed Doumbia. Hayo ndio yameweza kuonekana. Lakini wengine waliosalia mpaka muda huu kwangu mimi bado labda ambao hawajapewa nafasi kama Mohamed Hussein ambaye amekuwa achezi, maybe angekuwa anacheza tungeweza kuona wengine. Lakini kwa wale ambao wanacheza, mtu kama Celestin Ecua. Celestin Ecua ambaye alikuwa anacheza Stade Malien. Celestin Ecua ambaye anacheza Yanga tena hivi karibuni, ni watu wawili tofauti. Ni mtu ambaye ukimwangalia wewe ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana ukana mpira mguu, anaweza kumpunguza mabeki. Beki moja mpaka wawili, lakini kile ambacho anakifanya baada ya kuwapunguza mabeki ni kitu gani? Kwenye end product ndio imekuwa mbaya zaidi. Na kibaya zaidi, kadri muda unavyozidi kwenda, hata hiyo confidence ya kumpunguza beki moja hata wawili pia inapungua. Leo aliingia kwenye momenti zaidi ya mbili ambazo mwanzoni alikuwa anaweza akampunguza hata beki na akatoa pasi, leo hii alikuwa hawezi.
Mabeki wanampokonya mpira akiwa mguuni kwake. Kwa hiyo naye kila mtu anavyozidi kwenda mbele ana drop form. Na huyu mchezaji wiki iliyopita tulikuwa timu ya taifa. Ukimwangalia kwa anachokifanya na huko ni vitu viwili tofauti.
Twende kwa Mohamed Hussein. Akiwa na Simba tumemwona wakati mwingine akisaidia kupandisha mashambulizi mbele, lakini national team kadhalika, hata kwenye CHAN akicontribute katika miongoni mwa mabao ambayo yalipatikana. Kwa Young Africans ameonekana haanzi. Ni kweli hana kiwango hiko cha kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha wananchi?
Na kwa mimi hapana, na sijajua, labda tukimuuliza Roman Folz anaweza akatuambia kwa nini Chadrack Boka amekuwa chaguo sahihi mbele ya Mohamed Hussein. Unajua hawa ni wachezaji ambao ukitaka wafananishe, kwangu mimi ambacho naamini kikubwa sana ambacho Boka anamzidi Mohamed Hussein labda ni speed. Ile kukimbia sana hiyo kweli Boka na speed ya hali ya juu. Lakini ukija kwenye basics za ulinzi kwamba huyu ni fullback, uzuiaji, Mohamed Hussein ni mzuri zaidi ya Chadrack Boka. Ukija kwenye majukumu ya offensive, kwa maana ukivuka mstari wa kati kwenda mbele, kwenye kucontribute magoli, inaweza kutengeneza nafasi kwa crossing au kufunga, Mohamed Hussein ni bora zaidi. Na Chadrack Boka tangu msimu uliopita, eneo ambalo amekuwa akipigiwa kelele ni kwamba huyu mchezaji akivuka mstari wa katikati kwenda mbele amekuwa hana zao la mwisho zuri. Aidha atapiga pasi au atapiga cross, mara nyingi amekuwa akipoteza mipira na ndio uhalisia. Chadrack Boka sasa hata kupiga cross hawezi, na akipiga hiyo cross, niamini mimi ni cross mbovu ambayo inaweza mpira utoke nje au isiende eneo ambalo washambuliaji wapo. Lakini Mohamed Hussein kaanza mchezo mmoja tu, na ule mchezo ambao ni dhidi ya Pamba, kwenye yale mabao matatu Mohamed Hussein alitengeneza bao moja, bao ambalo lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, bao la pili lilitengenezwa na Mohamed Hussein, vitu ambavyo Chadrack Boka hawezi kuvifanya.
Ndio.
Hii ni shida nyingine ambayo mwalimu ipo kwamba hata kwenye selection ya kikosi pia kuna wachezaji wengine ambao ni wazuri, maybe ongeza kubadilisha kitu, lakini amekuwa hapi nafasi. Kwa hiyo ndio maana akasema kwa nini Mohamed Hussein anakaa bench, anaanza Chadrack Boka? Hii ni swali ambalo Roman Folz yeye ndiye anaweza kalijibu. Anaona kitu gani kwenye uwanja wa mazoezi, kitu ambacho sisi huku nje hatuoni, yeye anakiona zaidi.
Sawa, ni kuhusiana na hiko ambacho kipo, lakini kumbuka wakati msimu unaanza, wakati pia Young Africans wanachukua makombe ya ndani hapa msimu jana, walitangaza target zao msimu huu ni kufika katika hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Watu wakaona ni stage ndogo ambayo Yanga wana dream kufika, tofauti na uhalisia wa timu yao ilivyo. Leo wamepoteza mechi ambayo ingeamua kufuzu kwenye hatua makundi, lakini wana mechi nyingine ya kujiuliza Dar es Salaam. Unaona wakitimiza malengo yao ambayo wamejiwekea, licha ya watu kutaka malengo makubwa kupitia Young Africans, haya madogo ambayo watu wanayaona, Yanga unaona wakienda kutimiza.
Ni mechi ya mkondo wa kwanza imeweza kwa bao 1-0. Bado mechi ambayo ipo wazi sana. Unajua bao moja sio kubwa kwenye comeback hizi za Afrika. Yaani bao moja linapindulia muda wowote. Kwa hiyo bado ni mechi ambayo ipo open. Lakini hili haya yote yaweze kutokea, kunahitaji improvement kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, kuanzia kiuchezaji hadi uwezo hadi viwango vya mchezaji mmoja mmoja. In case ikatokea labda kile ambacho tumekiona leo pale Lilongwe, ile performance, kiwango cha Yanga leo hii wakiama nacho hivyo hivyo kuja Benjamin Mkapa, hakuna nafasi ambayo Yanga anaweza akavuka kwenda hatua makundi. Na hizo ambavyo wamecheza leo vile. Lakini hapo hapo viwango vya mchezaji mmoja mmoja ikiwa kama vilikuwa leo, niamini mimi Benjamin Mkapa inawezekana pia Silver Strikers wakashinda tena. Na unajua hizi mechi za mtoano, hizi timu ambazo zinakuwa zipewe nafasi, kwa sababu nimesikia mchezaji mmoja, mchezaji wao nadhani ni Andrew Joseph alifunga bao, akaulizwa akasema watakuja pia kushinda Dar es Salaam. Ile confidence ambayo ameipata ni kutokana ambacho amekiona leo uwanjani. Timu ambayo ilikuwa ipewe nafasi kubwa ya kushinda kwenye mchezo, wakienda kwenye mchezo wakafanikiwa ambavyo leo Silver Strikers wamefanikiwa, huwa inaongeza hali ya kujiamini sana kuliko hata yule ambaye alikuwa anapewa nafasi. Inawezekana wachezaji wa Yanga hivi sasa kitu ambacho kinaendelea kichwani mwao ni kwamba tumepotezaje mchezo dhidi ya Silver Strikers ya Malawi, timu ambayo haipo ranked, timu ambayo kwa muda mrefu na mashindano haipo, na wao kuna stars wengi ambao kwenye mashindano yao hivi karibuni imekuwa ni kawaida. Sasa hayo maswali na kujiuliza wakati mwingine huwa inaongeza pressure na inashusha hali ya kujiamini, kitu ambacho pia huwa kinaathiri performance. Kwa hiyo mimi naamini kuna wiki moja ambayo ipo kuelekea mchezo unaofuata, kunahitaji mabadiliko ya kutosha sana kwa Yanga, kuanzia kwenye eneo la coaching mpaka mchezaji mmoja mmoja. Wana uwezo wa kupindua hilo bao moja, kwa sababu ni goli moja tu, bado wana quality nyingi sana za kuweza kufanya hivyo. Lakini ikitokea mambo hayabadiliki, Performance ya leo inakuwa vile vile, Yanga atafika hatua makundi.
Imani, kwa upande wako Young Africans msimu huu unamtabiria nini baada ya matokeo leo?
Before sijamtabiria, naweza nikasema tu kuna kitu kimoja inabidi tufahamu.
Kipi?
Cha kwanza inabidi Young Africans wao wenyewe wajue Young Africans sio timu ya majaribio. Wao inasema hivyo kwa sababu unapoleta wachezaji ambao kwa asilimia kubwa msimu huu unaamini watafanya vizuri, alafu mimi ninavyoona kwa upande wangu asilimia 80 naweza kusema wengi hawajafaulu mpaka sasa hivi kwa baadhi ya michezo wamecheza ambao wamecheza. Maybe Dombi ambaye amemtaja hapo Msajigwa, yale magepo ambayo yameachwa na wachezaji waliotoka ambaye kwenye ule utatu mtakatifu, swali zuri limuuliza Msajigwa kuhusiana na katikati. Ndo moja ya tatizo kwa Young Africans ambazo kwenye game pia tumeiona na game zilizopita, ambao unamaanisha hapo kuna Aucho, ulikuwa una Mudathiri alikuwepo na namba 10 alikuwa ni Aziz Ki. So unatamani Mudathiri aperform vizuri kama msimu uliopita, unasahau alikuwa anacheza na kina nani, Duke alikuwa anatokea nje, ila katikati ulikuwa na Aucho. Nani ameweza kuziba pengo la Aucho? No, mpaka sasa hivi Young Africans hamna mtu ambaye anafikia kiatu cha Aucho amechokivaa. Kwa Aziz Ki nani ambaye namba 10 ambaye umeona imekuwa ni bora? Hapana, alikuwa mbadala wake ulikuwa ni Chama lakini hayupo. So mpaka sasa hivi kwanza ule utatu mtakatifu na katikati hakuna. Ni ngumu kuweza kuperform. Na kwa sehemu ya pili ni kwa head coach. Unamleta kocha ambaye unategemea atakupa mafanikio kwa haraka wakati kikosi chako tayari kwa sasa hivi kimesha drop. So kuna muda utamlaumu kocha, yes, kwa kiuhalisia tunaamini kwamba Folz amefeli mpaka sasa hivi. Na kufeli kwake amefeli pale kwa sababu kile ambacho kwa unakihitaji wao walikuwa wanatamani kuona timu inaendelea kukaa kwenye ubora wao ule ule, lakini wanachokisahau ni kwamba timu imedrop, afu unamleta kocha ambaye una matumaini atakupa vitu vikubwa zaidi ya, na yeye amekuja na plani zake, wachezaji aliowakuta sio wa kwake.
Amefeli kwa kupoteza mechi moja.
So kuna muda atakuwa na struggle. Hata kocha atamleta mwingine naye pia atakuwa hivyo. Kwenye kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi nitampa bado nafasi kwa sababu yuko anakuja na game ya mchezo wa mwisho nyumbani, lakini ninachokiona kwa Young Africans haikuwa ni timu tena kuitegemea kufikia kwenye stage hii, kwa sababu ukitizama kuanzia kwenye shirikisho performance yake game mpaka kwenye klabu bingwa anacheza na Mamelodi, performance tuliyoishuhudia ikiwa na kina Aziza, kina Aucho, kina Mudathir, lazima tutamani kuona ikiwa na mwendelezo, lakini ameshindwa ku maintain performance ambayo tuliiona. Maybe kwa sasa hivi tungekuwa tunawaza Young Africans kumuona kwenye level ya juu zaidi ya, lakini kwa mpaka sasa hivi kwa upande wangu hapa naweza kafuzu. Kule mbele nikiangalia na hata mpinzani aliyokutana naye leo, sio kwamba ni timu ambayo ukitizama inatoka kwenye taifa maybe ambayo kisoka tumelizidi. Ukienda kwenye rank za CAF umuoni performance ambayo umeionyesha Silver kiuhalisia, ukitizama wako nyumbani, lakini namna ambavyo kwanza kwenye physical battle unaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, unaona hata goli lilivyofungwa ukitizama ni uwezo binafsi wa mchezaji. Breach ya Malawi umeiona namna ambavyo performance yake ni umakini mkubwa, akiwa na utulivu wa kutosha, anakokota mpira yani kwa uwezo, skills za kutosha, hata aliyempasia naye ametulia.
Okay.
So ni kwamba uwezo wa Silver kwa leo wakiwa nyumbani ulikuwa bora kuliko Young Africans.
Sawa.
Unajua kiwango cha leo cha Yanga pia kinatishia hata kitokea wanafuzu makundi, wanatoboa vipi makundi
Si ndio mmesema ni mpira wa Roman Folz ndio mpira wa makocha wenye mafanikio Afrika.
cha msimu huu? Nani alisema?
Nilisikia tu juzi kati hapa amezungumza.
Basi muulize aliyesema, sijui.
Okay.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Yanga ipo nafasi ya 11 kwenye CAF ranking. Maana yake wale walioko juu yake ambao wako Champions League wakifanikiwa kufuzu hatua makundi, inawezekana Yanga kaangukia poti ya tatu. Wakati au poti ya
Na waliokuwa juu yake kama watatu pale hawapo kwenye ligi ya mabingwa.
maana yake kila poti inakuwa ni timu nne nne. Kwa kama kuna watu 8 juu wako juu yako, maana yake kuna wanne wa poti ya kwanza, wanne wa poti ya pili. Kwa hiyo Yanga inawezekana kaangukia poti ya tatu. Ukiangukia poti ya tatu kwenye draw, kwenye kundi lako utakuwa na timu mbili ambazo zinatoka poti ya kwanza, poti ya pili. Kwa mfano, inawezekana poti ya kwanza labda kuna Al Ahly, kuna RS Berkane, maybe kuna Mamelodi, maybe na Esperance. Kwa kati ya hawa wanne niliowataja utapata mmoja hapa, either ni Esperance, either ni Berkane, either ni Mamelodi au Al Ahly. Poti ya pili labda ndio kuna Simba na wengineo ambao wako juu yake pale. Maana utaokota pia kigogo mwingine kutoka kwa wale. Afu ndio unakuwa watatu. Sasa kama unapata tabu kushinda dhidi ya Wiliete, kama Silver Strikers anakutoa jasho hivi, vitu visivyobadilika, hatua makundi, Kwenye kundi lako kama una Esperance, maana utakuwa na mechi na Esperance.
Kwenye zile rank, mtu ambaye yuko ligi ya mabingwa yuko Al Ahly, yuko Mamelodi, yuko Esperance de Tunis, RS Berkane, yuko Simba, yuko Pyramids, Zamalek yupo.
Ipo shirikisho hiyo.
Zamalek yuko shirikisho mmoja huyo, Wydad hayupo, USM Alger.
Idadi ipo shirikisho, USM Alger ipo shirikisho.
CR Belouizdad, Al Hilal.
Shirikisho. Omdurman Champions League.
Kwa hiyo timu nne hazipo katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo katika timu saba ndio zipo kwenye ligi.